Presence ya Mungu ni nini? Akasema uwepo wako usipoenda na sisi hatuwezi kuenda. Na hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu sana ukiweza kukiangalia. Exodus 33 verse 14. Uwepo wako usipoenda na sisi hatuwezi kuenda. Kuna vitu ambavyo hata kama wewe ni mchapakazi sana, huwezi ukachapa kazi vizuri pasipo kuchochea kitu kinaitwa uwepo wa Mungu. Anasema akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Nipe 13. Now therefore I pray, if I have found grace in your sight, show me your way, that I may know you and that I may find grace in your sight, and consider that this nation is your people. Verse 14. And he said, My presence will go with you and I will give you rest. Akamwambia Mungu, nifundishe, kama nimepata kibali kwako, nionyeshe njia inayofaa na pia unipe uhakikisho ya kwamba utaenda na mimi. Basi Mungu akamwambia, uwepo wangu, my presence. Katika Kiswahili anasema uso wangu, anasema uso wangu. Sasa uwepo wa Mungu anakuambia ni uso wake. Uso wa Mungu na uwepo wa Mungu vinaenda the same. Basi uwepo wa Mungu ni nini? Verse 19. What is this thing called the presence of God? Kwa sababu hii ndio sasa anamwambia itaenda na wewe. Akasema number one, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. One of the major thing wakati unaongea kuhusu presence ya Mungu, lazima ukapche wema wa Mungu, wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndipo ambapo utakutana na fadhili zake, atakusuplaia vitu vyake, ndipo utakutana na msamaha wa Mungu, ndivyo utakutana na protection ya Mungu. Anasema wema wangu wote utaenda mbele yako. Namba 2, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Kitu cha pili ambacho utaanza kuenjoy wakati uwepo wa Mungu unaenda na wewe, anasema wema wangu wote utaenda na wewe. Namba 2, nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Mbele yako patakuwa na utisho. That is why anasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. So wakati anaruhusu jina lake liende na wewe, already amesha kuficha kwenye mbawa zake, already amesha kuficha kwenye wingu lake, already amesha kupatia protection. Hii ni kitu ambacho ni very strong. Anasema hivi, then I will declare my name before you. Number 2, anasema hivi, mtu wa Mungu, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Hapa ndipo ambapo nobody will fight you vile anavyotaka unless aulize permission. So uwepo wa Mungu, tukiangalia mistari hiyo yote tumesoma, lakini hii inajibu very simple thing. What is this presence ya Mungu? Vitu vitatu: nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Cha pili, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Cha tatu, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Those three things are the package of what is the presence is. So ukiweza kuipatia umuhimu, huwa unabadilisha life yako kwa wepesi.